Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya story ambayo imeweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa hivi ni hii story ambayo inamhusisha mwigizaji Madebe. Bwana, tumeweza kushuhudia yeye pamoja na mzazi mwenzake ambaye mwanadada huyu anaitwa Chanuo au watu wengi sana wanamfahamu kama Mwamini wa Kombolela. Sasa tumeweza kushuhudia hao watu wawili baada tu ya kuachana kwao, wamekuwa ni watu ambao wanarushiana sana maneno kwenye mitandao ya kijamii, na huku sababu kubwa ya kuachana kwao bado haijafahamika ni kitu gani. Madebe akiulizwa ni kwa nini uliachana na mke wako Chanuo, yeye binafsi anakuambia sio mama bora, lakini pia ni mwanamke ambaye basi alikuwa anawaacha watoto kwa majirani, anaenda kunywa pombe, anaenda klabu na marafiki. Yani kiufupi Madebe anakuambia Mwamini au Chanuo basi sio mke bora katika maisha yake. Lakini pia ukienda katika interview za Chanuo basi unaweza kuona Chanuo na yeye anakuambia Madebe sio baba bora, sio baba ambaye alikuwa anawalea watoto wake vizuri, lakini pia sio baba ambaye alisimama kama mwanaume ndani ya nyumba. Yani kiufupi Chanuo anakuambia Madebe alikuwa ni mtu wa starehe, alikuwa ni mtu wa wanawake sana, na ndio maana basi Madebe inafikia hatua anaoa mke wa pili, mke wa tatu na mambo kama hayo. Ni kama vile inaonekana wazi kwamba Madebe hajatulia. Wote hao wawili ni kama vile wakifanyiwa interview wanajitetea wao kwa wao kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kuna ile clip ambayo Chanuo au Mwamini wa Kombolela aliweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tuliweza kushuhudia katika sini ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwa Chanuo, ni ile sini ya kwamba bana binti Msumi ameshikilia lile lijoka, akawa anamwambia Mwamini kwamba yeye ndo anatakiwa arithi ile mikoba ya uchawi kutoka kwa mama yake ambaye ni binti Msumi. Sasa tulishuhudia ile ilikuwa sini ngumu sana kwa Chanuo, kwani Chanuo anakuambia bana katika mdudu ambaye anamuogopa ni nyoka. Sasa alikuwa anahisi kama yule nyoka anataka kumtambalia mgongoni, yale alikuwa anaogopa na analia kwa hisia kali sana na kuonesha wazi kwamba anaogopa yule nyoka ambaye binti Msumi ameweza kumshika nyuma ya mgongo wake. Sasa baada ya ile clip kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, Madebe aliweza kucomment katika ile clip na kuandika kwamba bana nyoka anamuogopa nyoka mwenzake, yani kwamba Mwamini au huyu Chanuo ambaye aliwahi kuwa mke wake hapo nyuma na kumzalia watoto kwamba yeye ni nyoka na ndio maana anamuogopa nyoka mwenzake. Na ukiangalia ile clip imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya Madebe kuzungumza vile, ni kama vile Chanuo hakupendezwa na lile swala ambalo Madebe amelifanya, kwamba kwa yeye kumuita yeye ni nyoka na kumfananisha na kiumbe kama nyoka, basi amekasirika sana. Na tulishuhudia katika moja ya interview Mwamini au Chanuo aliweza kuulizwa kwamba Madebe amesema kwamba wewe ni nyoka na ndio maana unamuogopa nyoka mwenzako. Sasa unalizungumzia vipi swala hilo? Na Chanuo akawa anajibu kwamba anachokijua ni kwamba Madebe anajaribu kumharibia kwenye mitandao ya kijamii na ni kitu ambacho yeye binafsi hawezi kukiruhusu, yeye binafsi hawezi kukubaliana na hicho kitu kwa sababu tu anajua Madebe kitu gani ambacho anakitaka. Madebe anataka Chanuo aweze kubishana naye kwenye mitandao ya kijamii ili mradi tu aweze kuwa famous, ili mradi tu aweze kuwa juu, kwa sababu tu anajua kwa sasa hivi Chanuo ana movie kubwa sana ambayo inamtambulisha, movie ya Kombolela. Watu wengi sana wanaifuatilia katika kisimbuzi cha Azam TV kupitia chaneli ya Sinema Zetu. Sasa anafikiri au kudhani huenda akianzisha mashambulizi kwa mzazi mwenzake Chanuo, basi atapata followers wengi, lakini pia kazi zake zitaanza kufuatiliwa kwa sababu Madebe kwenye swala zima la movie ni kama vile amepotea. Watu walikuwa wanaangalia movie zake zamani sana. Kwa sasa hivi movie zake ni kama vile zimepoa kwa kiasi kikubwa sana, lakini tunaweza kusema alipata dili tu kubwa katika media ya Azam TV na akaweza kuwasilisha kazi yake ambayo inaitwa Shilingi, na kwa sasa hivi ina rushwa live kupitia channel ya Sinema Zetu mida ya saa 4 usiku. Lakini tunaweza kusema sio channel, sio kwamba ni movie ambayo inafuatiliwa na watu wengi, ni movie ambayo ya kawaida sana na inafuatiliwa na watu wachache sana. Sasa ni kama vile Madebe anamkorofisha au anafanya kama vile Chanuo akasirike, ili mradi Chanuo akimjibu bana aweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini Chanuo ameamua kukaa kimya. Sasa tuliweza kushuhudia ile ndoa ambayo Chanuo aliweza kuipost kwenye mitandao ya kijamii, na tulishuhudia ni ndoa ya ukweli kabisa. Chanuo ameolewa rasmi, ameweza kuolewa na msanii Tunda Man, japokuwa ni mke wa pili, lakini haijalishi, mapenzi ni popote bana. Hata kama umeolewa mke wa pili, mke wa tatu, mke wa nne, kikubwa mwenzako anakupenda, lakini pia mke mwenzako ameweza kukupokea vizuri, ili mradi tu na wewe uwe na heshima na adabu, basi utaweza kudumu sana katika hiyo ndoa. Sasa Chanuo ameolewa mke wa pili, na msanii Tunda Man, na tumeweza kushuhudia hiyo ndoa imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, ndoa ya Kiislamu. Sasa baada tu ya kuolewa mke wa pili, sasa ni kama vile Madebe ameamua kumjibu Chanuo kwa sababu alidhani labda Madebe ataumia au atakasirika, lakini tunachokijua kwa Madebe kwamba alizani baada tu ya kumzalisha Chanuo huenda asingepata mwenzi wa maisha, asingeolewa tena, angeendelea tu kubaki mwanamke ambaye ana mangamanga mitaani. Sasa Madebe baada ya kuona Chanuo ameolewa, bana akaamua basi kumjibu Chanuo, lakini pia kuendeleza kejeli zake ambazo alikuwa anaziendeleza. Moja kwa moja Madebe aliandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba ukweli ni mchungu lakini ni muhimu kusemwa. Wanaume wengi mnapoteza muda, pesa, amani na hata ndoto zenu kwa sababu ya kupenda chini. Kuchagua mtu asiye sahihi. Kuna wanawake ambao ukijichanganya nao badala ya kusonga mbele, maisha yako yanakuwa kama gari lililo kama kwenye tope. Hatua moja mbele alafu unarudi mbili nyuma. Mwanaume mwenye malengo unatakiwa kuwaepuka wanawake hawa. Akamtaja mwanamke wa kwanza, mwanamke mzuri bila akili. Mwanamke wa pili, mwanamke anayependa maisha laini, soft life. Mwanamke wa tatu, mwanamke asiyekubali uwe mbali naye. Mwanamke wa nne, mwanamke anayetawala wanaume. Tano, mwanamke anayelenga kipato chako. Sita, mwanamke aliyekufa kiroho. Saba, mwanamke anayejivunia muonekano wake. Nane, mwanamke mwenye sumu ya haki sawa. Tisa, nyoka. Akaweka kabisa na emoji ya nyoka wa kijani, akasema kaka, usibebe mzigo ambao maisha yako hayawezi kuubeba hata kidogo. Huo ni ujumbe ambao Madebe aliamua kuandika baada ya kuona Chanuo ameolewa. Akaenda kwenye ukurasa wake wa Instagram akaweza kuandika huu ujumbe, na moja kwa moja ukiangalia namna ambavyo ameeleza hapa kwamba mwanamume mwenye malengo hatakiwi kabisa kumuoa mwanamke ambaye ameweza kuorodhesha hapo, na ameweza kuorodhesha mpaka nambari 9, na hiyo nambari ya 9 basi ameweza kuandika nyoka, yani mwanamke ambaye ni nyoka, hautakiwi kabisa kumuoa huyo mwanamke kwa sababu tu utarudi nyuma kwa kiasi kikubwa sana na wala hautasonga mbele. Unaweza kuona ni kama kile kijembe ameweza kukirusha kwa msanii Tunda Man, kwa sababu yeye ndiye ambaye ameweza kumuoa Chanuo, na yeye pia ndiye ambaye ameweza kufanya maamuzi basi ya kumstiri Chanuo. Ukiangalia Chanuo na watoto ambao amezaa na Madebe, lakini Tunda Man ameamua kumstiri, lakini Madebe bado anaendelea kurusha majungu yake, bado ameendelea kumwandama Muumini na kudai kwamba Muumini ni nyoka, na ndiyo maana basi alikuwa anamuogopa yule nyoka ambaye binti Msumi alikuwa amemshika na kuhekti naye katika sini ya Kombolela. Sasa unaweza kuona hao watu wawili ni kama vile hawakuachana kwa amani, kwa sababu kama wangeachana kwa amani basi wangewalea watoto wao vizuri, wangeacha kubishana kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu ukiwa kama msanii unafuatiliwa na watu wengi sana. Mambo ambayo unakuwa unayafanya mazuri au mabaya yanafuatiliwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukiangalia Chanuo anampondea sana mzazi mwenzake Madebe, lakini pia Madebe hajawahi kabisa kumkubali Chanuo. Ni kitu gani ambacho kinasababisha hawa watu wachukiane kwa kiasi kikubwa, na licha ya kwamba Chanuo amemzalia Madebe watoto, na ukiangalia Madebe na yeye amezaliwa watoto, na Chanuo ni swala la kumheshimu mwanamke wake ambaye amezaa naye, ni swala la kuwalea watoto wao ili mradi tu waweze kufika mbali zaidi, lakini wao wameendelea kubishana kwenye mitandao ya kijamii na kutoleana maneno machafu. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, like na turn on notification.